Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mbunge wa Rufiji Bwana Mohamed Mchengerwa ameikumbusha serikali kushughulikia tatizo la wingi wa mifugo katika bonde la mto Rufiji, ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa ikisababisha uharibifu wa mazingira na kutoelewana baina ya wakulima na wafugaji. Akizungumza katika mahojiano na Kurasa jijini Dar es Salaam hii leo, Mheshimiwa Mchengerwa amesema kwa sasa jimboni kwake kuna takriban mifugo 500,000, ikiwa ni mara 10 ya ongezeko la mifugo 50,000 ambayo iliingizwa katika eneo hilo kutoka bonde la Ihefu.
Yako mambo mengi ambayo nadhani kama wizara hayakuyaangalia, kwa sababu huwezi kutoa mifugo kwenye bonde ukapeleka tena kwenye bonde. Lakini tunafahamu kwamba serikali sasa kwa kupitia azimio la bunge lililopita tuliazimia kwamba sasa ofisi ya waziri mkuu ndo iweze kujitahidi kuhakikisha kwamba swala hili linakuwa ni la kitaifa, na ofisi ile inashughulika moja kwa moja na wizara pamoja na wizara nyingine zote ambazo zinahusika. Ni kilio kikubwa kwa sababu wananchi wengi wanategemea kilimo, lakini tunahitaji pia wafugaji kwa sababu tuliruhusu mwaka 2006 kuwepo wafugaji karibu 50,000.
Tuendelee na Kurasa. Jumuiya na taasisi za Kiislamu imepongeza vita dhidi ya dawa za kulevya na kupendekeza kuwa kamata kamata ya wahusika wa dawa za kulevya inayoendelea hivi sasa ihusishe pia wapiga debe wanaonekana katika vituo vya daladala wakiwa wameathirika na dawa hizo. Kaimu msemaji wa Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Sheikh Rajab Katimba ametoa wito huo jijini Dar es Salaam hii leo katika mkutano wake na wanahabari, na kwamba vita dhidi ya dawa za kulevya haitakuwa na maana kwa wachache kukamatwa na wengine kuachwa.
Watumiaji wote walioko mitaani kwenye vituo vya daladala ambao ni wengi tu tunafahamu. Sasa kwa nini hao wasisombwe na wakapimwa kisha washtakiwe kama wengine? Ukienda barabarani hapo unaweza kukutana na mmoja teja na yumba namna hii. Na maana ushahidi wote upo, kinachotakiwa ni kuhakikisha tu kumpima, lakini hakuna kinachofanyika hivyo. Kama kweli lengo lingekuwa zuri. Watanzania, hasa sisi jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania, tunataka vita hii iwe na dhati na isiwe na malengo ya pembeni, ikiwa kama watumiaji wote wanaotumia au kuhusishwa kutumia, wakiwemo wasanii na wapiga debe, yani mateja, hawajasombwa na kisha kupimwa damu na kushtakiwa, itakuwa ni haki ya mwananchi kuamini kuwa vita hii ina malengo tofauti.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ushiriki wa asasi za kiraia katika utoaji wa huduma mbalimbali za kijamii zikiwemo za afya imetajwa kuwa ni muhimu hasa katika kuhakikisha kuwa afya za wakazi wa maeneo ya vijijini zinaboreshwa ili waweze kushiriki ipasavyo katika shughuli za uzalishaji mali. Kauli hiyo imetolewa na wakazi wa kijiji cha Kongowe katika halmashauri ya Kibaha mkoani Pwani wakati wa zoezi la upimaji afya na matibabu kwa watu wenye umri mkubwa, zoezi lililoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali la Good Samaritan Social Services na kuhusisha magonjwa ya moyo, macho pamoja na kisukari.
Mimi kwa kweli nashukuru kwa msaada huu tuliopatiwa, kwa sababu kuna magonjwa mengine yamejificha na sisi wengine lala hoi, hatuna pesa, lakini kwa kiwango hiki cha leo tunashukuru Mwenyezi Mungu na huyu bwana alioanzisha hiki kimpango tunamshukuru pia.
Kwa kuzunguka kote kote, wengi hatujua afya zetu, tunatembea tunaona kama mtu anawezekana ukapoteza maisha ukujua afya zako, kumbe kupima ni muhimu zaidi.
Wengi nilikuwa na washauri wasisubiri mpaka wanajisikia kwamba ni wagonjwa ndio waje kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba unapojisikia tu kwamba sasa hivi una nafasi na huduma zipo, waone wataalamu wakuchunguze hali yako ilivyo ili uweze kuhudumiwa, kwa sababu haya matatizo mengine tunaita kwa neno lingine ni silent killer, kwamba na maana unaweza ukashangaa tu kumbe hili tatizo unalo wewe mwenyewe hujui. Siku ya siku umekaa na wenzako unaanguka ghafla unakufa. Kwa hiyo kitu cha msingi sana sana ni watu waelimishwe kwamba kucheki afya zao ni muhimu kila wakati inavyowezekana.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho, na pia tutumie barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gouza Chuma. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV pekee.